On the street, don't you see blacks on my feet? Yeah. On the street.
Je. Eh bana, sana isikiliza Till I Die ya Canabino CONBOI. Moja kati ya ngoma kali sana ambazo mwanetu LUFFA bana aliproduce.
Oh yeah.
Tunafahamu kuna ngoma nyingi sana kazifanya, lakini binafsi pia kwa upande wangu mimi naielewa sana Till I Die. Bana LUFFA ni aje?
Yo yo, mzuka sana, mzuka sana, mzuka sana.
Oh yeah.
Kama kawa eh?
Yo, mambo vipi mzee?
Bana, tuko vizuri sana.
Fresh.
Karibu sana.
Ah, shukrani sana, shukrani sana.
Yeah, una feel vipi mwanangu?
Ya, najisikia amani kwa sababu kwanza niko nyumbani, unajua. Kwa hiyo yani niko happy sana, yani kuwaona pia ndugu zangu wengi, unajua.
Yeah.
So happy to be here.
Yeah.
Yeah, for sure.
Unajua kuna mtu anaweza kawa anasikia anasema uko happy kuwa home, alafu yeye alikuwa afahamu kama Makambako ni home.
Okay, yeah, Makambako mimi nimekaa sana hapa. Yeah, lakini nimezaliwa Mgololo kwa sababu my father alikuwa anafanya kazi kiwandani, kiwanda cha ASPM. So nimeanza darasa la kwanza mpaka hapa mpaka Makambako mpaka form 1 I see. Ni kama yeah. Kwa hustling ndo zimenifikisha hapa nilipofika. Yeah.
Wow sana. Unajua mdundo ulioanza nao ya moja kati ya kitu ambacho LUFFA moment ilikuwaje kwenye hii Till I Die mle studio nini, maana the way nyimbo yenyewe ukisikiliza ina vibe. Kwa hiyo kuna watu wengine hatujajuaga moment wakati unaitengeneza kati ya wewe na CONBOI.
Okay, kwanza chemistry ya mimi na CONBOI imejengwa muda mrefu sana. Kipindi tuna hustle, kwa sababu tulikuwa mimi, CONBOI, Lunya, Salmini hatukuwa naye sana, lakini ile combination ya mimi na CONBOI kukaa muda mrefu ikatengeneza chemistry kubwa sana. Na Till I Die, nakumbuka siku tunaanza kutengeneza Till I Die, it's like be kwamba tulikuwa tuna mimi tuko studio tunagonga beats. CONBOI akawa amependa sana ile vibe ya gitaa, kwamba ukisikia ile beat mwanzo pale inapigwa gitaa fulani hivi nzuri. Kwa hiyo alifeel beat akaingiza maneno. Yeah.
Alitumia siku ngapi? Ni siku moja tu hiyo mlimaliza kazi au
Ilichukua muda kidogo, almost kama wiki mbili hivi tatu, yeah.
Nice sana, nice.
Oh yeah.
Nimefurahi pia kujua moment ya mdundo kwa sababu ni my favorite pia. Kwa sababu ni nyimbo ambayo imejikita kwenye hustling, washikaji
Yeah.
Yeah, true story.
wanaopambana.
Maisha ya mtaani, kwa sababu watu wengi wameshapitia maisha magumu, najua, na ile ngoma ilikuwa kama inspiration kwamba vijana wasikate tamaa, unajua kwenye maisha changamoto zipo, na Till I Die inamgusa kila mtu kwa engo yake, kwa upande wake, kwa sababu hustling zimetofautiana.
True story kabisa eh? Yeah. Sure.
So yeah.
Okay.
Hivi ni lazima kuwe na bond kati ya msanii na producer ndo mfanye kitu?
Yeah, chemistry muhimu sana kwa sababu hauwezi kutengeneza mziki mzuri ambao mtu ataufeel kama hauko na bondi naye.
Okay.
Let's say ametokea msanii from mimi sijajua yeye jinsi anavyo, yeah, from nowhere, alafu tumekutana, tuwezi kuwa hata communication nayo inaweza ikawa tatizo pia.
From nowhere. Ikawa tatizo.
Yeah.
Ah, kwa mnapeana time kwanza kutengeneza bond afu ndo mfanye kazi.
I depend na msanii. Kuna msanii mwingine unaweza kukutana naye ana vibe by nature, anajua kukutana naye mwenyewe unaweza kuvibe naye tu, okay, ukakaa masaa fulani ukajua okay, huyu anataka kitu gani. Lakini wengi inakuwa lazima utengeneze bond kwanza.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Msanii gani ambaye ushakutana naye ndio ukakutana naye ni kwa muda mfupi tu ukajua huyu anataka kitu fulani?
Chimbizi, naweza nikasema Chimbizi ni mtu ambaye ana talent sana. Chimbizi. Sababu nakumbuka ngoma ya kwanza kufanya na Chimbizi ilikuwa ni Ruba. So yeah, nimekutana naye, yeah, kama Ruba na Ng'ang'a, yeah.
Kama Ruba na ng'ang'ana. Ng'ang'ana.
Siku ya kwanza nakutana na Chimbizi ndio tulitengeneza ile ngoma. Na ilikuwa tu amekuja switch, yo mimi na kitu mzee, naweza nikakupa. Yeah, na mimi nikatengeneza beat pale pale na ngoma ikawa kali. Yeah.
Mi natamani kufahamu, nikurudishe nyuma kidogo. LUFFA nilianza kufuatilia ukiwa kwa Quick Rockers, ndio eh?
Yes.
Yeah. Nataka kufahamu kidogo kuhusiana na maisha kabla hujaingia pale kwa Quick Rocker, kwa sababu wengi sana tumeanza kukuona hapo. Kuna sehemu ambayo ulikuwa una produce, umeshaanza harakati za music kabla hujafika kwa Quick Rocka.
Okay. Harakati za music nilianza kitambo kidogo kwa sababu nakumbuka nilikuwa niko shule kama sikosei. Nilikuwaga napenda sana muziki na nilikuwa inspired pia kwa brother mmoja anaitwa Jero.
Okay.
Watu wengi wanamjua Jerome.
Yeah.
Nilikuwa muda mwingi sana nashinda na Jerome.
Yule Jero Tati ama?
Yeah, Jero pa hapa wa Makambako.
Ah, yeah.
Yeah.
Okay.
So ni muda mrefu sana, japo nilikuwa niko busy sana na shule, lakini nilikuwa natenga muda wangu hata siku kadhaa za kufanya mazoezi ya kutengeneza beat, sababu nilikuwa napenda. Baadaye nikawa nafanya tu mwenyewe Production, nikaja nikakutana na Bugariz, pia naye alikuwa na equipment, kwa sababu kwa kipindi kile equipment ilikuwa ngumu sana. Yeah, kwa sababu nilikuwa sina mashine, lakini kizuri watu ambao nilikuwa na hang nao walikuwa na kompyuta, kwa hiyo ilikuwa rahisi mwenyewe kujaribu kufanya kitu changu na kufanya mazoezi. Unajua?
Oh yeah.
Yeah.
Una
Kipindi una hustle mzazi alikuwa anazishuhudia zile akukupiga vita?
Yeah. No, kiukweli kwanza nitoe shout out sana kwa wazazi wangu kwa sababu wao pia walikuwa ni watu wangu ambao walisupport sana hichi kitu ambacho mimi nilikuwa nakiona. Yeah. Yeah, nakumbuka mamangu alininunulia laptop kwa sababu ya music.
Wow.
Yeah.
support fulani hivi.
Hiyo ilikuwa ni baraka tosha kabisa.
Yeah.
Yeah.
Kweli, yeah. Shout out sana kwa mamangu. Yeah.
Kitu kizuri sana ise.
Ah, okay.
Hiyo moment siku ile laptop ile ulimuomba au yeye pia akaona mwanangu ana uhitaji wa hiki kitu?
Kwa sababu alikuwa anaona jinsi ninavyojaribu kupambana na kuonesha kitu fulani, kwa sababu nilikuwa sina mashine, nilikuwa sina kompyuta ya kufanyia kazi, lakini alikuwa anaona nikitoka shule nitachukua begi yangu, kwa sababu nilikuwa natembea na mkoba wa CD. Watu wengi walikuwa wananijua kwa kipindi hicho, wanaweza kawa wanakumbuka.
Yeah.
Yeah, nilikuwa na roho sana mtaani na mkoba wa CD. Yeah, kwa hiyo nikikuta mtu ambaye anaweza kukaa na kompyuta alafu muda huo maybe hana matumizi, nitaingiza software ya Fruity Loops, then nitaanza kutumia labda, unajua.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Sawa. Na hit yako ya kwanza kuitengeneza, yani umetengeneza ngoma alafu ikafanikiwa kwenda mjini. Unaikumbuka ilikuwa ni ipi na moment ilikuwa vipi? Ulifeel vipi pia?
Okay, ngoma ni ngoma nyingi, lakini ngoma ya Vanessa Mdee na Juma Jux inaitwa Juu. Yeah, kwa sababu sikutegemea kwanza kama ningeweza kupata collab kama ile kwa kipindi kile, na ilikuwa ni mwanzo. Lakini yeah, I think zipo nyingi, lakini hiyo ndo moja ambayo mimi na appreciate kila siku, kwa sababu ilikuwa ndo kipindi naanza afu nikaweza kufanya kazi na Vanessa na Jux.
Okay.
Yo, ni blessing, yeah.
Ilikuwa kubwa sana, eh?
Yeah.
Oh yeah. Waliaminia tu uwezo na nini ikafanyika.
Yeah, kwa sababu alikuwa amesikiza baadhi ya instrument zangu, kwa hiyo alizipenda. Kwa hiyo katika hizo ambazo nilikuwa nimetengeneza na Juu pia ilikuwemo katika hizo instrument ambazo wao walikuwa wamechagua.
Oh yeah.
Shaona, kwa hiyo wakachagua ile wakaifanyia, na mimi nilifurahi sana na wenyewe walipenda pia. Kwa hiyo yeah.
Okay. Sawa. Na kuna kipindi fulani hivi ambacho kidogo ulikuwa kimya, eh? Kwenye game. Najua sometimes kuna kipindi ambacho unapata nafasi ya kusoma game vile ambavyo inakwenda na vitu kama hivyo.
Yes, yeah.
Yeah. Kwa upande wako wewe, kitu gani ambacho umekigundua zaidi hasa kipindi ambacho ulikuwa kimya kidogo na nini na vitu kama hivyo?
Kitu kikubwa nahisi watu wengi tunahitaji elimu juu ya kitu chochote ambacho tunakifanya. Muongozo ni kitu kizuri sana, kwa sababu watu wengi sasa hivi kwenye soko la digital bado tuko nyuma sana, kiujumla nikisemea kama Watanzania. Ushaona?
Okay.
Kwa muda ambao nilikuwa niko kimya, nilikuwa nasoma, nilikuwa nimerudi kidogo shule nisomee mambo ya muziki na biashara ya muziki jinsi inavyoenda. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku kuna vitu vingi nimevigundua, na kuna changamoto kubwa sana hasa kwa wanaokuja, especially wasanii, naweza nikasema, kwa sababu wengi shule ndio hivyo, yani unajua.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto hiyo ni ya kwanza, na kila unachofanya lazima ujue mwisho wa siku unapata nini.
Okay.
Si unajua, yeah, hauwezi fanya tu kitu imradi.
Okay. Shule ndo kila kitu, eh? Tunawaambiaga sana watu hapa kusoma ni muhimu sana kwa sababu mwisho wa siku utakuja kupata show za nje, kupata visa kwenda ubalozini pale, Kiingereza kingi inakuwa so nyama, si ndio?
Yeah.
Mi tulisha kufanya interview hapa na producer ambaye sitaki kumtaja, na alisema kwamba jingo yake kwanza imeingizwa na mtoto na aliambiwa apewe is it dola 200,000 za Kimarekani ili tu amuuzie, akakataa. Mi nataka kujua hilo neno LUFFA aliliingiza nani?
Okay, Keisha, dadangu Keisha, namshukuru sana, yeah, aliniwekea jingo Keisha.
Okay.
Yeah.
Keisha huyu huyu
Ndio.
Keisha mbunge, yeah.
kwenye uvumilivu.
Ah, okay.
Yeah.
Uvumilivu umenishinda baby.
Yeah. Ni mbunge sasa hivi.
Wow.
Alitisha sana hiyo.
Kipindi gani iko? Akiwa msanii au akiwa mbunge?
Kulikuwa kuna project fulani hivi ya wanawake, nakumbuka kuna ngoma nilifanya ambayo ilikuwa na yeye yupo ndani anaimba, na kipindi hicho ilikuwa ni mwanzo kabisa kipindi naanza, sikuwaga na jingo. Baada ya kukutana na Bano, Bano alikuwa anafanya kazi Switch, alikuwa ni big brother ambaye ni producer pia. So Bano alimwambia Keisha aseme LUFFA mara moja tu, afu yeye akawa amejaribu kuimix, kuwekea delay, echo nini, ikawa fresh.
Ika click.
Kwa hiyo yeah, nakumbuka ilikuwa ni project ya wanawake.
Wow.
Yeah.
Nice. Safi sana. Lingine pia umekuja nyanda za juu kusini. Tunajua kuna maproducer wakali pia inatokeaga time huwa wanarudi nyumbani maybe kwa ajili ya mapumziko au vitu vingine. Umekuja hapa kwa wasanii ambao wanapatikana nyanda za juu kusini. Unajua El Olama inasikika Mbeya, Njombe Town, hapa nyumbani Makambako na Iringa. Ili kufanya kazi na Luffa, vigezo na masharti vinakuwaje?
Siwezi kusema vigezo na masharti, ila tu mtu kwanza awe anajua anachokitaka, kwa sababu mnaweza mkapishana na mtu, kwa sababu kila mtu ana vision.
Okay.
Vision za watu ziko tofauti sana. Ushaelewa? Kwa sababu mimi nisha experience vitu vingi, mimi nahitaji pia niwe mwalimu kwa mtu ambaye nitataka kuwa anafanya naye kazi, especially ajue biashara kwanza ya mziki, asijue tu mziki kwamba una rekodi then ukisha rekodi unapeleka wapi?
Okay.
YouTube. Watu wengi wanavyofikiria ni YouTube, labda media kwenye redio ni muhimu pia, yeah. Lakini kuna vipengele vingi sana wanaviruka ili kutopata royalties zao, kwa sababu unatoa tu ngoma YouTube, huwezi kucollect royalties kwenye hizo mitandao zingine kama iTunes, Spotify, Pandora, Amazon Music, huwezi kucollect royalties. So you supposed to know how it's working, inafanyaje kazi. Yeah.
Okay.
Hapo unaongea na wasanii au unaongea na manager au na
Na
Naongea na watu wote kiujumla.
maproducer wenzio?
Unajua watu wote ambao wanafaa, kwa sababu sanaa haijabase kwenye labda wasanii tu. Kuna watu wanachora, wanaweza kawa wanauza picha zao NFT. Unajua kuna watu wanafanya vitu tofauti kwenye swala zima la entertainment. Kwa hiyo hii ni kwa watu wote wajue sasa hivi soko la muziki limehamia digital.
Yeah.
So wanatakiwa wajue jinsi gani wanaweza wakawa na collect royalties kupitia hizo digital platform.
Okay. Hilo jukumu lake msanii mwenyewe, si ndio eh?
Yeah.
Au management.
Na
Na management nzima. Yeah.
Wasanii wetu wamekuwa wana ugonjwa na YouTube.
sawa. Na YouTube.
Kila siku ukiona link ujue ni YouTube, YouTube, YouTube.
Ni YouTube.
Yes.
Anyway, umekuja kimya kimya au tayari kuna watu wanajua Luffa yuko in town?
Yeah, kuna watu baadhi wanajua na kuna watu wengine hatujaweza kukutana, lakini kama hivi unajua taarifa inafika kwa urahisi sana.
Kwa haraka.
Yeah.
Yeah, kwa sababu radio pia inakuwa inasaidia kuconnect watu, kuwaleta karibu. Yeah.
Kuna maproducer ambao wamekutafuta wanataka kupata new idea. Unajua sitaki kusema, lakini kujifungia sehemu moja ni tofauti na nyinyi ambao tayari mko mjini, mna exposure tofauti na wenzenu ambao wamejifungia hapa hapa, wanajua kile ambacho wanakijua ndo hiko hiko, hawapati new ideas. Kwa kuna maproducer wengine ambao wamekutafuta kutaka kujua anything new kutoka kwako?
Kuna baadhi ya maproducer wenzangu nimekutana nao pia, yeah. Kuna baadhi nimekutana nao na kuna Tone Touches, kama kuna producer anaitwa Tone Touch.
Kama
Ah, Ton Touch.
Tontashe ziko haraka haraka.
Yeah, kwa sababu anajua pia, anajua
Ton Touch anapenda kujifunza.
Okay.
Yeah.
kiukweli mwenyewe pia huwa anapenda kujifunza, na kujifunza hakuna limitation. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo hata mimi ninapokutana na mtu mwingine najua kuna kitu kimoja au viwili ataniongezea.
Atakuongezea. Sawa.
Yeah, kwa hiyo yani mtu yeyote ambaye atakuwa yuko naye yuko vizuri, yeah, I'm down. Tufanye ni kazi. Cha muhimu ni kazi tu.
Sawa.
Yeah.
Okay.
Oh yeah. So utaratibu wa kuachia project zako mwenyewe uko vipi sasa hivi?
Kwanza ningependa kuwajuza watu kwamba ngoma zangu kwanza zinapatikana kwenye digital platform zote duniani. Yeah, namaanisha zote yani, kwa sababu tunazojua sisi wa Tanzania ni chache sana, lakini Boomplay ukisearch Luffa, LUFFA, utaona akaunti yangu pale na utasikiza ngoma zangu.
Yeah.
Au ukiingia Audiomack pia utasikiza ngoma zangu na mpaka ngoma za zamani ambazo nilifanya na wasanii wakubwa kama Jux, Weusi, Rosary, Vanessa, Chin Bees, CONBOI, OMG kiujumla, Young Lunya, Ed Super na wasanii wengine wakubwa.
Oh yeah. Yeah.
Ukiingia Audiomack ukasearch Luffa pale, utaona page yangu kwenye, utaona account yangu na utasikiza ngoma zangu na utaniweza kunifollow, utaweza kulike ngoma zangu na kushare pia.
Yeah. Na nilishai kuona pia the way ambavyo watu wanalalamika, producers wanalalamika sana. Wanatengeneza ngoma kubwa lakini hizo royalties hawazipati na nini. Unamshauri nini producer sasa kwenye kwa maana wewe kwenye kuzi upload kwenye digital platforms za wasanii wengine pia unachukua maokoto yako, si ndio?
Yeah, royalties muhimu sana.
Yeah.
Yeah.
Kuna watu ambao hawapati ama inakuwaje, hawafahamu utaratibu wa kuzipata.
Tutarudi pale pale, elimu, kila kitu kujifunza na ufuatiliaji, kwa sababu huwezi kufanya kazi ambayo haina manufaa.
Mm. Mm.
Hauwezi, itakuwa unapoteza muda.
Okay.
Yameandikwa kwenye Bible, asiyefanya kazi na asile.
Na asile.
Yeah.
Na wasanii afu kibaya zaidi unakuta na wasanii pia hata kama yeye anajua hawezi kukusanua sasa kwamba wewe.
Yeah, hiyo inakuwa ngumu, lakini cha msingi pia watu wao wafuatiliaji. Wasipende tu kuwa unafanya tu mziki afu basi tunasikilizia tu mambo hayawezi kwenda bila wewe kuyafanyia kazi.
Okay.
Kwa hiyo inabidi wewe unafuatilia, unajua jinsi ya kufanya. Kama huwezi unauliza. Sasa hivi YouTube ukiuliza kitu chochote unapata majibu papo kwa papo.
Yeah.
Kwa ni wewe jinsi gani unatumia mtandao kwanza, hicho cha kwanza, kwa sababu watu wengi wa mtandao wanautumia vibaya, naweza kusema. Kwa hiyo yani hivyo kuna vitu vya kusearch pale, kujifunza, ukiuliza, unajua.
Yeah.
Yeah.
Na amenijibu hapo sasa nitaka nimuulize pia, yani amewezaje? Unajua anavyotuambia LUFFA, mkaangalie ngoma zangu, na tunajua LUFFA haimbi, yeye ni producer.
Yeah.
Nimetaka kujua amewezaje, kwa sababu kuna wasanii pia hawataki. Yani kama umefanya naye ngoma, mmeshalipana studio, mmemalizana, anataka ngoma ikae kwenye social media za kwake peke yake, sio za kwako producer.
Yeah, okay. Nimependa pia swali lako kwa sababu cha kwanza biti ni mali ya producer.
Okay.
Ah.
Biti ni mali ya producer. Biti sio mali hata kama akakulipa, kwa sababu aliyokulipa hiyo ni studio time ya kufanya ile shughuli mpaka ikamilike.
Hata kama amekulipa. Okay.
Kuna umeme, kuna sehemu unao hiyo sehemu unaofanyia ofisini kwako, kuna muda wako pia lazima ujue.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ile ambayo anakulipa ile ni studio time.
Sawa sawa.
Lakini kuna kitu kinaitwa royalties, kwa sababu mtu anavyo stream nyimbo, ukumbuke beat pia inakuwa inachezwa pale.
Yes.
Ikisemekana basi tuseme mtu atoe beat aweke vocal peke yake.
Peke yake.
Kwamba mtu asikilize tu vocal peke yake.
Yeah.
Haiwezekani.
Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani.
Haiwezekani.
So producer pia anatakiwa ajue hatimiliki ya kazi yake as producer.
Ah. Basi leo ndo nimejua kumbe ule mdundo haki miliki ni ya producer.
Ni ya producer.
Ili msanii aweze kumiliki na biti inawezekana.
Mpaka alipie kiasi cha pesa ambacho wewe utakubaliana nayo.
Na hawataweza wasanii wetu.
Kwa sababu mtu hawezi kukulipa royalties ambazo yeye ana generate for lifetime.
Ah.
Sijui unaelewa?
Nice.
Kwa sababu nyimbo ukiweka kwenye digital platform za kustream, unajua hiyo hela inaingia milele.
Okay.
Sababu watu wana stream, wata stream, wata stream, wata stream. You understand?
Yes.
Kwa cha msingi watu wao wanafuatilia sana, wasifanye tu vitu juu juu.
Oh yeah.
Yeah.
Kumbe hata maproducer na wao inabidi wapewe elimu pia.
Yeah. Yeah, elimu ni muhimu sana.
Unajua wao wanaisigi wasanii ndio inabidi wapate elimu, kumbe hata producer pia ana umuhimu mkubwa wa kupata elimu.
Yeah.
Yeah.
Kila mtu ambaye anafanya kitu ambacho ni cha productive, unajua uzalishaji, so muziki, kuna vitu vingi.
Okay.
Yeah.
Sema washikaji OMG pia ni washikaji zako so fast, ndio eh?
Yeah.
Wana wanatamani kuwaona siku moja wakifanya project ya pamoja ama kundi pia likiwa limerudi kama OMG. Umeshawahi kupata nafasi ya kuwashauri au kutamani pia iwe hivyo kwa sababu umeshafanya nao kazi nyingi sana?
Okay, kwanza sisi ni naweza nikasema OMG kwanza wao kama ni brothers na mimi pia ni brothers kwa sababu tumetoka kwenye hustling kitambo sana.
Okay.
Lakini huwa wanaongea, wanakutana, wanaongea. Kwa mfano kuna show alifanya Country, ilikuwa ni Kidimbwi, walikuja kumsupport Country.
Okay.
CONBOI alienda, Lunya alienda, mimi nilikuwa niko huku, ushaona. Lakini wanaongea, lakini kwenye kazi kidogo iko tofauti kwa sababu Lunya sasa hivi ameshasainiwa na lebo kubwa sana, Sony.
Yeah, okay.
So Sony wana utaratibu wao wa jinsi ya kufanya kazi, unajua, na wana mikataba washaingia pale.
Yeah.
Kwa hiyo masuala kama ya collaboration ni wao sasa, kwamba Lunya anaweza kupata access ya kufanya collab na wenzake, unajua, ili apate mwongozo kutoka Sony.
Yeah.
Yeah, na kuna ngoma nahisi amefanya haijatoka, amefanya na Mario.
Okay.
Ah, OMG wote wakiwepo.
Yeah, wakiwepo wote.
Ilifanyika before, yani kitambo kidogo eh?
Imefanyika nahisi ni mwaka 2021 au 22 kama sijakosea. Yeah, na
Oh yeah.
Okay, LUFFA kwenye huu upepo wa amapiano hatujakusikia kabisa, yani una aina yako tu ya kufanya ngoma au tu nini kimetokea hapa katikati?
Okay, kwanza mimi napenda sana hip hop music. Lakini ninaweza katengeneza genre zingine za muziki kama Afrobeat.
Yeah.
Yeah, kwa sababu ukisikia ngoma ya Skata Ngoma ya Skata inaitwa Miss Me.
Yeah.
Imekaa mahazi ya Afrobeat.
Alileta hapa tulisikia.
Yeah, yes. Kwa hiyo kuna genre ya muziki mimi napenda, lakini labda mapiano haikuwa ni favorite yangu. Unajua, lakini naweza kutengeneza pia mapiano.
Okay.
Yeah.
Kwamba msanii akija akiwa anataka mapiano safi.
Yeah, ukiwa na mzigo tu ukiweka royalties hapo tunapiga beat yoyote. Yaani bila kuwaza, unajua.
Nah.
Chemistry nzuri inapatikana kwa LUFFA na CONBOI.
Yeah, CONBOI is my G bro.
Kwa nini?
Yani is my G and since kwa sababu CONBOI ni mtu ambaye tulikuwa tunajifungia sana, tunasoma sana. Ni kuhusiana na muziki, yani ufuatiliaji wa muziki. Yeye pia ni sababu ya mimi kuwa deep sana na mambo ya sound engineering. Yeah, kwa sababu Street Ties ile tape ambayo tulitoa, ngoma zote nilizifanya mwenyewe, yani kuanzia process ya kwanza mpaka process ya mwisho. Mixing na mastering, production, yote nilifanya mwenyewe. Kwa hiyo ile muda ambayo nimekaa na CONBOI nilijifunza vitu vingi sana. Ukitoa na music hata maisha tu kiujumla, unajua kuna mtu ukikaa naye ni mtu ambaye anapenda kujifunza, anapenda kusoma, anapenda nature, unajua. Kwa hiyo
Okay.
Mshawahi kupishanaga na CONBOI?
kupishana inatokea bro, maisha, si unajua sisi sio malaika bwana.
Kupo sana. Katika kupishana kuna ule sasa, kuna kupishana kwa muda, unajua LUFFA, kuna ule kupishana mwezi mmoja wameisha. Ila kuna kupishana unakuta sasa ndo mwaka, miaka miwili. Na kazi hamtaki tena kushirikiana.
Mwaka miaka miwili hapana bwana. Hatuwezi. Kazi bado tunafanya.
Ile kuzinguana tu sometimes inatokea.
Inatokea na mkapishana kwa sababu unajua haya maisha bwana, alafu kwenye swala la maisha yani kuna vitu vingi yani. Huwezi jua kuhusu kesho, lakini mambo yanatokea na watu wanaendelea na maisha, unajua?
Yeah.
Kwa hiyo maisha ndo alivyo yani, by nature.
Okay. Kitu gani labda pengine kwenye hustling zako za kuproduce ngoma ama kujitafuta pia, paka leo nakumbuka, inawezekana kilikuwa sisi hatukifahamu, ups and downs ambazo umezipitia mpaka leo tunamuona LUFFA huyo hapa.
Okay, mimi nishai kuumwa ise mzee. Na ilikuwa ni noma sana. Yaani niliumwa almost kama mwaka naweza kusema.
Okay.
Niliumwa sana, ni pita changamoto, alafu unajua tena ukiumwa ina maana hufanyi kazi, unakuwa kimya.
Yeah.
Kwa hiyo yani kipindi naumwa ni kuna vitu vingi sana vilienda tofauti yani. Kwa hiyo lakini nachomshukuru Mwenyezi Mungu uhai, unajua uhai ni kila kitu. Vitu vingine vinapita tu kwa sababu ukishaondoka ndio umeondoka.
Yeah, sure.
Ilikuwa ni homa ya kawaida maana watu.
No, ilikuwa operation, nilifanyia operation kama mbili.
Oh. Okay.
Okay.
Yeah.
Hatari sana, pole.
Shukran.
Vipi wakati unaumwa je, lakini pia watu wa karibu si kusimama nao, washikaji wa kutoka town?
Yeah, of course, yeah. Na, yeah, watu walikuja pia, nawashukuru sana wote waliokuja na ambao hawakuja pia nawashukuru kwa sababu wengine unajua walitoa taarifa kwamba huyu jamaa anaumwa, unajua. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maana kuna wale washikaji zetu waga tukiwa wazima tunaishi nao vizuri sana, ila ukishakuwa mbali basi wanapiga chini.
Maisha, unajua kila kitu unachopitia kwenye maisha pia inaweza kuwa ni funzo au somo, inakufundisha kitu fulani.
Funzo.
Kwa hiyo ni wewe tu akili kumkichwa, si unajua?
Nice sana.
Oh yeah. Sasa kuna project ambazo labda maybe tutegemee, kwa sababu kuna ngoma ambazo unaachia sasa hivi mwenyewe, si ndio eh? Yaani project zako.
Yeah.
Kuna ngoma umefanya na PJ, freestyle pia alofanya na CONBOI.
Yes. Ndio.
Tutegemee kitu gani, maybe EP ama project ya aina kama hiyo?
Yeah, kuna project zinakuja, kuna ngoma naweza kusema ni EP nitatoa mwezi wa 6 ambao nimefanya na wasanii tofauti tofauti, unajua.
Okay.
Yeah, na pia na project nyingine ambayo naweza nikaiandaa very soon, inaitwa Underrated, ambayo nitadili na wasanii wa mikoani, unajua.
Yeah.
Nice.
Lakini kwenye hao nataka nipate wasanii top 10 ambao ni kweli wako vizuri.
Hapo, yes, hapo kwenye wasanii wa mkoani hapo.
Unielewa?
Unajua kuna producer aliwahi kumtengenezea mtu beat na kama hivyo unavyosema wakaenda kabisa studio wakafanya kazi, lakini when it come kwenye jingo sasa, yani pale ile LUFFA ikaminywa, yani mpaka isikike, mpaka unamuuliza mtu, oya, hii kweli amefanya LUFFA au sawa?
Yes.
Kwako wewe unaposema unafanya na wasanii wa mkoani, utawapa airtime ya jina lako, yani mpaka mtu asipate shida kujielezea kwamba mimi nimefanya kazi na LUFFA?
Of course, kwa sababu hiyo project kwanza si mimi ndio nitakaifanya.
Inakuwa ni wewe
Yeah.
Ni ya kwako yani.
mwandaaji.
Ni mimi mwandaaji. Kwa hiyo lazima ni push vyovyote, yani ili iende, ili watu wasikie muziki mzuri, kwa sababu watu tumekuwa tumetengenezewa kama limitation vya kuamini kwamba bwana mkoani hamna wasanii wakali. Mimi naamini wasanii wako sehemu yoyote as long as mtu atengeneze kitu kizuri. Unajua?
Okay.
Sababu kuna wasanii wako lakini still bado wanafanya kitu the same. Sasa hivi tunahitaji damu mpya, tunahitaji new generation ambao wako vizuri.
New generation.
Unajua miaka inazidi kwenda, unajua. Na watu wengine wanazeeka.
Of course.
Unajua.
Yeah.
Hilo jambo ni limekuwa surprised pia. Uliwaza nini? Kwa sababu naamini mpaka ukaamua ku underrated, yani kuwatafuta wasanii ambao bado wanajitafuta. Wewe Luffa ukaamua kwamba lazima uandae afu uwatafute watu ambao hawafahamiki. Lazima kuna kitu kilichokusukuma hapo.
Yeah. Okay, mimi kwanza waga na deal sana na wasanii ambao wana kitu ambao hawajaonekana. Nitakupa mfano, Chimbizi. Hakuna mtu alikuwa anamjua Chimbizi. Walikuwa wanamsikia tu Chimbizi, lakini kababa yeye ndo alimfanya Chimbizi akawa mkubwa. Uongo kweli?
Yeah.
Kweli.
CONBOI is the same, walikuwa wanajulikana tu OMG, after OMG imekufa nani alikuwa anamjua CONBOI? Till I Die ndo alimfanya ngoma CONBOI.
Hamna.
Yes.
Shasoma.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nadili sana na wasanii ambao unajua, yeah, ambao wana kitu unajua, kwa sababu huwezi kumwandarate mtu kwamba bwana wewe hujui.
Okay.
Je, akija kufanya kitu kizuri kwa surprise ndio kwamba kumbe huyu jamaa anajua. Unajua?
Yeah.
Yeah, na kwenye hiyo list ya wasanii ni wasanii wa aina gani? Wa kuimba au hip hop?
Msanii yoyote ambaye ana kitu chake unajua, ambacho kitu chake unique ambacho yuko nacho yeye, kwa sababu huwezi kumpangia mtu bwana imba hivi, ila tu utamshape kwamba hapo kama umefanya hivi, hebu twende hivi.
Aha.
Shansoma.
Yeah.
Sababu style ya msanii ndio inamfanya msanii awe tofauti. Haiwezekani msanii anakuwa anaimba kama mtu fulani. Hapana.
Utofauti muhimu sana.
Kwa hiyo sifa mojawapo ya msanii ambaye atahitaji kuwepo kwenye hiyo underrated, cha kwanza inabidi asiwe anamuiga fulani.
Yeah. Yeah.
Awe yeye.
Yeah, anafanya yeye kwamba yeye natural anafanya, kwa sababu muziki ni spiritual. Muziki sio kitu cha kawaida tu kwamba mtu anafanya, unajua. Ndio maana mtu akisikiliza ngoma kuna mtu mwingine analia, kuna mtu mwingine akisikiliza ngoma anafurahi, unajua. Kwa zile moment zile za uhalisia zile zinabeba sana uhusika halisi wa nyimbo, unajua.
Yeah.
Okay.
Okay.
Kwa mpaka sasa umepata wasanii wangapi sasa kwenye underrated?
Still bado niko nafanya research, unajua, huwezi kuniambia tu hiyo project ikakurupuka tu fanya, unajua.
Yeah.
No man.
Hata mmoja tu Luffa kusema huyu.
It take time kwanza, unajua lazima nikae chini nifuatilie, unajua niangalie wasanii wangapi wanafanya vizuri hapa, unajua, afu pia nianze kuchagua, nikae nitulie nisikilize ngoma zao, unajua, take time bro.
Yeah, ulizungumzia pia kwenye umuhimu wa kuwaleta vijana wapya, kwa maana tumekuwa na A-list ile ile tu, yani hatuoni sana wakibadilika pale. Sababu nahisi ni ipi kwa nini tumekuwa na wasanii ambao ni A-list wale wale kwa kipindi kirefu sana?
I mean, it's supporting to supporting kwa sababu watu wa muhimu pia kama nyie mna support, yeah, umeona mnakuwa mna support kazi nzuri, na pia wao pia wasanii wenyewe wao wanafanya kazi kwenye wa make sure kwenye kazi zao wanafikiria sana kitu kinaitwa quality, ubora.
Oh yeah.
Unajua ubora wa kitu chochote, unajua ndio maana kuna utofauti sana wa vitu, unajua mtu anakuwa na mtu ana uhuru wa kuchagua anachokipenda.
Yeah. Okay.
Kwa mimi
Yeah. Okay. Ulikuwa unamalizia hapo?
okay.
Yeah. By the way, niwaambie tu wasanii ambao wanatusikiliza right now. It doesn't matter uko wapi, kama uko Njombe, uko hapa Makambako, Mbeya, Iringa, time ndio hii hapa. Ushamsikia Luffa mwenyewe akisema. Kwa hiyo cha kufanya usije ukatuuliza sisi kwamba sasa ndo naanzia wapi? No. Nenda direct pale kam DM, toa maelekezo ya kutosha, ikiwezekana tuma ngoma zako akusikilize ili anavyochagua watu uwe kwenye list yake, si ndio?
Lakini
Yeah, pia nitaacha namba yangu hapa, nitatoa namba yangu, kwa hiyo yani itakuwa rahisi sana
Yeah.
Inakuwa rahisi.
kunipata.
na hiyo nzuri kwa sababu nimeona wengi humo wanasema namba namba.
Yeah.
Ni kitu kizuri pia.
Yeah.
Luffa in town.
Yeah, yeah.
So ulikuwa una ndoto zako, ma dreams kibao, ushasikiliza mdundo kama Till I Die,
Yeah, what's up, what's up?
Time ndio hii hapa.
Deep in Wine.
Yeah.
Na ukasema mimi mbona kama hivyo na hivyo. Haya, Sagodi katenda miujiza. Luffa yuko in town.
Yeah.
Yeah.
Bana,
Vigezo na masharti vizingatiwe.
Ndio.
very true, very true. Kazi ya
Na
Si ndio Luffa?
mwisho, yeah. Kazi ya mwisho ilikuwa ni ngoma ambayo ulifanya na CONBOI ama ile ya Slide?
Okay, kazi ya mwisho ni ngoma ambayo nimeifanya na CONBOI, ni freestyle, inapatikana kwenye digital platform zote. Boomplay pale ukisearch Luffa, ukiandika freestyle utaipata ngoma. Ukienda Audiomack pia ukiandika Luffa Utasikiliza ngoma zangu zote. Kwa yeah.
Oh yeah.
Unajua si tukimwangalia Luffa tunaona amejipata, eh? Yes, na of course amejipata. Lakini yeye mwenyewe anaweza kukwambia bwana we, mimi mpaka nifanye kazi na msanii huyu hapa ndio nitakuwa nimefikia lengo. Yaani nakufanya kazi kote nilipofanya na wasanii, lakini kuna huyu hapa huyu. Mimi yani ndio nitaona okay, kidogo nimefikia malengo yangu ambayo nilikuwa nimeyapanga.
Limitation cha kwanza.
Okay.
Kwa sababu unaweza ukafanya kazi na msanii mkubwa na isiwe kali. Na ukafanya msanii wa kawaida na ikawa kali.
Okay.
Unatakiwa uamini hicho kitu.
Ndio.
Kwa sababu ndio maana wasanii wapya tunawasikia sijui kina Ruger, sijui kina nani, sijui kina nani, ni kwa sababu ya kazi zao. Kwa mimi naamini msanii yoyote mwenye kitu kizuri, msanii yoyote mwenye kitu kizuri, mimi niko down kufanya kazi.
Kitu kizuri. Okay.
Kwa hiyo
Msanii yoyote mwenye kitu kizuri, kwa sababu huwezi kujilimit kwa sababu mimi natamani kufanya kazi na Wizkid.
Yeah.
Unatoka kumtengenezea beat Wizkid akaona
Alafu ngoma yenyewe ikawa mbovu pia.
ya uongo.
kwa sababu hana chemistry na wewe, hakujui, hajui utampa beat ya aina gani. Lakini mtu ambaye uko naye hapa kwa hapa mnafanya kazi to means utamwambia bwana hivi beat vipi bwana, okay, atasikiliza sema ah, hapana, hii hebu tutengeneze nyingine.
Yeah. Yeah.
Unajua, kwa mtu yoyote mwenye kitu kizuri lazima atoe muziki mzuri, kwa sababu masikio nayo hajazibwa, ujue kila mtu anachagua bwana, hichi kizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ndoto ya Luffa ni kufanya kazi na mtu mwenye kitu kizuri. Nimeipenda sana hiyo ndoto.
Yeah.
Katika wewe labda before, kwa sababu naamini leo umezungumza hivyo, je, labda kutamani kipindi hicho labda uko ndo 2016 17 kumDM kumtumia beat msanii yote kwamba bwana tufanye kazi.
Na hiyo mimi kwangu ilikuwa tofauti. Labda nikupe history kwa nini nilifikia kwa Quick. Mimi nilikwambia Maza alikuwa amenichukulia laptop.
Laptop eh.
So nilipofika kwa Switcher, mimi nilimplaya beat ambazo nilikuwa nimetengeneza kwenye laptop na alizisikiliza. Alivyosikiliza ndo siku hiyo hiyo ndo siku ya kwanza nimeenda kwa Quick, na ndo siku hiyo hiyo nikapewa kazi. Huwezi amini bro.
Noma sana.
Hatari.
Kwa hiyo sijawahi kuanza kumsumbua msanii kwa sababu namba nilikuwa sina na nimetokea
Yeah.
Mkoani.
kwa hiyo unajua.
Okay. Yeah. Basi fresh.
Kwa hiyo ilikuwa kama blessing. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sawa, kwa kumalizia malizia pia time yetu naona kama imekata sana. Tathmini yako kidogo tu kwenye muziki wa hip hop kwa mwaka huu hapa, alafu chochote pia ambacho natamani kukizungumza.
Okay, kwanza ningependa tu wasanii wa hip hop waongeze creativity kwenye kazi yao, na pia wawe makini sana na wanachokifanya. Unajua, wasifanye vitu kwa miemko, alafu unajua ujana una mambo mengi sana, haya mambo yanahitaji sometimes uyaweke pembeni ufikirie future. Unajua watu wengi sisi sasa hivi tunaishi kwa kuangalia sasa hivi, hatufikiri sana kuhusiana na generation au future inakuwaje. Kwa hiyo tuwe makini sana, alafu pia wasanii wa hip hop tufanye sana kazi, tuache story, unajua.
Yeah.
Yeah, na tuwe tuna vitu tofauti, unajua. Yeah. Alafu kitu cha mwisho, shout out sana kwa watu wote ambao wana support kazi zangu, ambao wamekuwa wana support muziki wangu since day one. Na ningewapenda sana watu wasikilize ngoma zangu kwenye digital platforms, waingie Boomplay, waingie Audiomack, waingie Pandora, waingie iTunes, Spotify, Amazon Music, Deezer, kote yani Shazam pia unaweza ukashazam ngoma zangu, ukaingia kwenye account yangu ya Instagram ukaandika Luffa_V. Yeah.
Oh yeah. Basi fresh, big time.
Yeah, for sure.
Kabla ya yote, kitu cha mwisho sasa hicho, Luffa, unawaambia nini wasanii wa nyanda za juu kusini? Yaani kitu ambacho ulitamani siku moja ukasema nikipata nafasi labda ya kuwaambia kitu hiki basi nitawapa ushauri huu, atayetaka atachukua, asiyetaka atauacha.
Okay, cha muhimu sana ni kufuatilia vitu. Unajua mitandao sasa hivi iko speed sana. Yaani information zimekuwa ziko faster sana. Kwa hiyo yani ufuatiliaji wa vitu na kujifunza na kujisomea, kwa sababu kujifunza hakuna limitation, unajua. Hakuna mtu atakwambia bana hapa a a. Kwa hiyo tumia mtandao wako vizuri, ingia YouTube kama kitu hujui, jifunze. Unajua hiyo itatusaidia sana kwa sababu knowledge is power bro. Amini nikwambia. Yeah.
Knowledge is power. I got it.
Yeah.
Umeona, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo
Bana
Mpeni Luffa wakati anaondoka hapa ya kuchagua ngoma ambayo ye mwenyewe yani anasema oya, sasa hapa lazima afunge na ngoma ambayo yeye anaiaminia.
Yeah.
Tulianza na Till I Die.
Okay.
Till I Die tayari,
Till I Die.
The
Okay.
usiichague mara mbili sasa.
favorite.
Yeah, sema nataka pia ni play ngoma ambayo ni request ngoma ambayo ipo kwenye account yangu ya account zangu zote. I mean, ngoma ya Skata inaitwa Miss Me.
Okay.
Miss Me.
Scatter.
Na Skata Rhymes.
Oh yeah.
Msiru, mtoto wa Msiru, unajua shout out sana kwa mzee Msiru.
Miss Me.
Yeah.
Nakukubali sana. Pia wakati na check jumbe, watu wengi walikuwa wanahitaji jinsi ya kukupata Luffa.
Eh bana, fresh.
Nadhani hichi ni kitu muhimu pia kwenye social media, lakini pia na phone number itakuwa ni good.
Okay. Okay, tuanzie na social media. Ukitaka kunicheki Facebook andika Luffa Mbaga, utanipata Luffa double F. Unajua ukiingia Instagram pale ukiandika Luffa double F underscore V utanipata. Ukienda TikTok pia ukiandika Luffa utanipata. Ya ukiingia Twitter pia X ukiandika Luffa King Luffa, ukiandika King Luffa kwenye Twitter utanipata. Yeah, na namba ya simu ni 07 15 73 05 87. Narudia tena 07 15 73 05 87. Yeah.
Au kuna mtu atakuja shika
Haina noma bana.
Appreciate sana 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 sana.
namba.
Yeah. Haina noma.
Yeah, for sure.
Thanks sana kwa time yako mzee wangu, au vipi?
Appreciate sana.
Sawa, tunaisikiliza ngoma ya Skata inaitwa Miss Me. Yuko pia Mario Levels. Enjoy nayo.